Za kombe la shirikisho la Azam zinatarajiwa kuchezwa Jumamosi ya Februari 24 kwa michezo kadhaa ambako Singida United wao watakuwa kwenye uwanja wa Namfua pale Singida wakiwa wanawakaribisha timu ya Polisi Tanzania. Mchezo utachezwa saa 10 za jioni, lakini mchezo mwingine utachezwa saa 1 za jioni ambao utawakutanisha KMC ambao wao watakuwa wenyeji wa mchezo huo dhidi ya timu ya Azam, na mchezo utachezwa pale Azam Complex Chamazi. Hiyo ni michezo ya Februari 24, lakini Februari 25 pia kutakuwa na michezo mingine itakayochezwa ambako timu ya Buseresere wao watakuwa ni wenyeji. Mchezo utachezwa pale Mwanza na watakuwa wakiwakaribisha timu ya Mtibwa Sugar. Mchezo utachezwa Nyamagana saa 8 za mchana. Lakini mchezo mwingine kwenye siku hiyo hiyo ya Februari 25 utakuwa ni pale uwanja wa Majimaji Songea. Wenyeji Majimaji FC watakuwa wakiwakaribisha Young Africans, mchezo ambao utachezwa saa 10 za jioni. Mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Ndanda FC, wao watakuwa wageni, mchezo utakaochezwa saa 1 za usiku wakiwa wanacheza dhidi ya JKT Tanzania pale Azam Complex Chamazi. Na michezo hiyo ya kombe la shirikisho la Azam, raundi hiyo ya 4 inatarajia kukamilika Jumatatu ya Februari 26 kwa michezo miwili, michezo ambayo itawakutanisha Kiluvya United ambao watacheza dhidi ya Tanzania Prisons. Mchezo utachezwa uwanja wa Mabatini saa 8 za mchana, na mchezo mwingine utachezwa saa 10 za jioni wakati Stand United watakapokuwa nyumbani wakiwa wanawakaribisha timu ya Dodoma FC. Hayo ni katika kombe la shirikisho la Azam kwa mechi hizo za kuanzia kesho Februari 21, lakini Februari 24, 25 na 26. Jingine ni la ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo namba 152 ambao ulikuwa haujapangiwa tarehe kutokana na masuala mbalimbali kama ambavyo ilijionyesha kwenye ratiba iliyotolewa, mchezo huo bado ulikuwa hauonekani. Kwa hivyo sasa bodi ya ligi tayari wameupangia tarehe mchezo huo ambao timu ya Ndanda ilikuwa iwakaribishe timu ya Young Africans, ambako sasa mchezo huo umepangwa kuchezwa Februari 28. Mchezo utachezwa pale Nangwanda Sijaona Mtwara. Timu zote zimepewa taarifa juu ya kufanyika kwa mchezo huo hiyo Februari 28. Jambo jingine ni kuhusiana na tiketi za kombe la dunia ambako shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA limetuongeza tiketi za kombe la dunia ambazo zitafanyika pale Russia mwaka huu, kwa maana kwamba 2018. Itakumbukwa mwanzoni tulipatiwa tiketi 290 kabla ya zoezi hilo kufungwa pale mwezi Januari. Kwa hiyo sasa ngo nyingine imefunguliwa tena ambayo itakwenda mpaka Machi 12. Kwa hivyo basi mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu wa Tanzania pia vile vile ambaye anataka kwenda kushuhudia fainali za kombe la dunia basi awasiliane na idara ya mashindano ya TFF kwa utaratibu wa namna gani ambavyo anaweza kupata tiketi hizo za kombe la dunia.
Mwanzo alikuwa tiketi ngapi na sasa
Mwanzoni zilikuwa tiketi 290 na sasa hivi hawajatoa idadi. Maana yake ni kwamba kadri tunavyonunua, maana yake ndani ya muda huo tunaweza kuzipata hizo tiketi.
Hizo 290 zimeisha.
290 za fainali, nusu fainali zote zilikuwa zimemalizika, lakini ambazo zilikuwa zinaendelea kununuliwa na mpaka zoezi linafungwa zilikuwa hazijamalizika, kwa sababu zenyewe zilitolewa kwa wingi zaidi. Zilikuwa ni kwenye hatua ya makundi pamoja na hatua ya 16 bora. Kwa hiyo sasa hivi manake zimefunguliwa, zinapatikana sasa. Tayari kuna watu wameshaomba tiketi za fainali na utaratibu umeshafanyika. Kwa hiyo watu wanaendelea kuomba.
Na sasa hivi wameongeza katika engo gani, kwa maana katika maeneo gani?
Ndio maana nikakwambia kwamba tiketi za fainali zilikuwa zimemalizika wakati zoezi la mwanzoni linafungwa, lakini sasa hivi manake zimerudishwa tena, kwa hiyo zipo.